Nchi linapofika tamati jijini Nairobi, mashirika yasiyo ya kiserikali hii leo yamefanya kikao na wanahabari ili kujadili jinsi ya kuangazia masuala ya tabianchi kutoka mashinani. Katika kikao hicho, wanahabari wametambuliwa kuwa na jukumu muhimu kuhakikisha kuwa juhudi za walio mashinani za kukabiliana na tabianchi zinaangaziwa. Brian Amwai alihudhuria hafla hiyo na hii hapa taarifa yake kwa kina.
Ni kikao cha wanahabari na wanaharakati wa masuala ya tabianchi kinachonuiwa kuangazia jinsi ya kuangazia masuala ya tabianchi nchini kutoka mashinani na kuhakikisha kuwa mikakati inayowekwa maeneo tofauti inapata kupata umaarufu. Kikao hiki kikifanyika wakati ambapo nchi inafanya kongamano la tabianchi.
Media organizations do not, most of the time, allocate funds to cover climate change, to cover environment. The only time a journalist is likely to get an opportunity to go and cover anything around climate change is when there is a disaster. When there is drought in Turkana or Marsabit, which is actually as a result of climate change.
Journalists require ongoing capacity building in order to continue covering climate change stories. We can be consistent in our reporting on the subject because of this consistency, if we get the support.
Mashirika kadhaa ikiwemo JHR na Hivos yakikubaliana kuwa wanahabari wana majukumu makubwa ya kuhakikisha kuwa sauti za walio mashinani zinasikika katika juhudi zao za kukabiliana na tabianchi.
We in Africa are saying that we are going to act on the issues that are affecting us from a climate perspective.
We should not take advantage of this resilience that is displayed by our people and allow the heavy emitters of carbon dioxide to get away with it by not paying for the adaptation costs.
The Molo village live in the highland, and during this water increase of water from the lakes, they were locked in a highland. They were locked in island, and therefore they could not access the amenities. The school is the other side of the outside the lake, the dispensary and the market.
Kongamano la tabianchi linapofikia tamati, mjadala wa jinsi gani mataifa yatakabiliana na suala hili unaibuka, nia ikiwa kila mtu ahusishwe kutoka mashinani hadi mijini na hatimaye kwa wale watakaohakikisha kuwa hatua zote zinatiliwa maanani. Brian Amwai, Look Up TV, Nairobi.
Sasa tuangazie mtafaruku ndani